Harakati za kumtafuta mwenza wako huwezi kumpata kwa siku moja.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kuangalia kati wengi waliokuja kwa yani kuchuja. Umenielewa? Huwezi unatafuta leo kesho unampata. Ingekuwa ni uongo jamani.
Ndio.
Nimemchunguza saa ngapi, nimemwangalia saa ngapi mpaka mara pap nipate mume.
Mm.
Kwa hiyo ya.
Hatari sana.
Ida, yani mtu anapiga simu hadi saa 9 za usiku, saa 8 za usiku.
Mm.
Kikweli nilikuwa silali.
Mm.
Ya, kwa hiyo mara nyingi sana mtu anapiga simu saa 9 za usiku unakuwa mwanamume ambaye huna heshima. Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa na broke.
Mm.
Unanipigia saa 9 za usiku, saa 8 za usiku.
Mm.
Hata kama say yes, nimetangaza mimi natafuta mume, ndio nipigie simu saa 9 za usiku.
Kwa hiyo vyuma vilikuwa vinaingia saa 8 za usiku, saa 9 usiku.
Basi simu zilikuwa ni nyingi sana, nyingi sana. Kwa kweli mimi kwangu ilikuwa sio njia ya kudanka kwa sababu nilikuwa sina sababu ya wala sio hapana.
Wala sio kutafuta umaarufu.
Sio kutafuta umaarufu kwa sababu siku nadhani ni dada tu mzuri kama ya yes, umeelewa.
Mm. Ah, kabisa, mashallah. Ah, ah.
Sina uzee wote na isitoshe sina dhiki kusema labda nitafute njia hii nidange nipate pesa. Mimi mwenyewe najishughulisha na mihangaiko yangu. Kwa hiyo ilikuwa tu nia ya kuweza kumpata mwenzangu.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Na umempata.
Yeah, of course, nimepata.
Ndiye huyu tunayemuona umekuja naye hapa leo.
Yes, Mr. Bravo.
Vipi? Uwe mtengeneza filamu, uwe mwanajeshi, uwe sijui nani, uwe nani, bado una haki ya kupata yule mtu ambaye unatakiwa umpende.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo haijalishi unafanya kazi gani. Yaani kazi isikutenge na yale masuala haki zako za msingi. So mimi kupata mpenzi ni haki yangu ya msingi, haijalishi nafanya kazi gani.
Mm.
Kwa hiyo tumekutana tu, kwa hiyo hatuwezi kukataa kazi ndio itutenganishe. Hapana.
Jamaa anaitwa Amos Ole anasema dada, mimi nakuombea kwa Mungu ndoa yako ikawe ya mfano kwa watu wengine. Anasema na wajitokeze waolewe.
Amina. Amina.
Hapo
Naona ba
Nimepokea.
nataka nimuulize nani Fred swali.
Naam.
Mm.
Yeye anasema mmekutana tu. Nafikiri kukutana kwenu nyinyi tofauti kwa sababu hapa Baby Nai alikuwa akitafuta mchumba.
Ndio.
Labda pengine wewe kwa upande wako, familia yako ili jambo wamelipokea vipi? Manake kwa taratibu zetu sisi kama Waafrika, kama Watanzania, tuna taratibu zetu za kumpata mchumba, lakini wewe mchumba wako umempata, yani yeye ndo alikuja akiwa anatafuta mume.
Alikuja automatically.
Yani iko hivi, sio yeye alikuwa anatafuta mume, ni mimi nilikuwa natafuta mke.
Mhm. Ah, tukukuona wewe.
Hamkuniona mimi kwa sababu sikubeba bango na wala sikuingia moja kwa moja kwenye stream yenu,
Mm.
Mhm.
lakini na mimi pia nilikuwa niko mahali natafuta mwanamke.
Oh.
Ah, sawa.
Yeah. Kwa sasa nikakutana naye nikiwa sijui, na kabla sijakutana naye
Mm.
Mm.
nilishamuona kwenye mitandao.
Mm.
Nikaona huyu dada mbona anafanya upumbavu. Haya mambo kweli yameshaingia na Afrika,
Mm.
Mm.
Tanzania. Huyu anatafuta kiki. Kama sio kiki, anatafuta masponsa huyu.
Mm.
Umeona? Lakini siku nilipokutana na Nai, kwanza zile dakika za kwanza sikujua kwamba ni yeye.
Mm.
Yule ambaye alikuwa ameshika bango au vipi?
Ya, sikujua kabisa yani.
Okay.
Mm.
Tukapiga tukazungumza kidogo. Sasa nahisi yeye labda tulikuwa tuko kwenye show moja inaitwa Mr.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi kwanza?
Right ya Star Times.
Mm. Mm.
So tulipokuwa kwenye ile show na nini, tulikuwa na majamaa kibao, kulikuwa na warembo wengi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaangalia ni mrembo gani ambaye ananifaa. Yaani na mimi nilikuwa kwenye
Ah, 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 eh, eh.
Vigezo gani ambavyo uliviweka mbele kwa hao warembo ambao walikuwa unawatazama pale yani?
cha kwanza kigezo cha kwanza.
Ambacho anacho Nai mwingine hana yani.
Mm.
Okay, kigezo cha kwanza ambacho nilikiweka mbele, nataka mwanamke jasiri.
Mm.
Mhm.
Mwanaume ili akamilike kuwa mwanaume anahitajika awe na mwanamke mwenye roho kama ya jiwe.
Mm.
Yaani mwenye roho nzito kuliko ya kwangu mimi.
Hapo hapo mimi nataka nifahamu huo ujasiri ulipata kuuona kwa kiasi gani, na
Mm.
Baada ya mimi kuwa
wakati muda mchache tumekutana kwenye show.
yes, ni muda mchache tumekutana kwenye show, tukazungumza, nilikuwa nazungumza na watu wengi.
Mm.
Baadaye ndio mmoja kati ya jamaa wangu mmoja akaniambia, yule dada unafahamiana naye? Nikamwambia dada yupi tena huyo? Akaniambia si yule naye anashikaga mabango. Nikasema yuko wapi, yuko wapi? Akaniambia si yule ulikuwa unazungumza naye pale. Nikacheka sana, nikasema kumbe ndio yeye, ndio akanifungua sasa. Kumbe ndio yule dada. Nikasema sasa mbona hafananii yale mambo? Kwa sababu mara ya kwanza mimi nakutana naye, kwanza mimi sijui niseme alini disappoint au ilikuwaje.
Mm.
Mhm.
Tumekutana tulivyosalimiana na nini, akaniambia we kaka hujapendeza. Nikasema huyu nani huyu ananiambia mimi sijapendeza? Sasa ule ndio ujasiri niliouona kwa Nai.
Mm.
Na ujasiri wa yeye kushika bango
Mm.
Mm.
Nikaona huyu ni mwanamke ambaye hata pepesa macho kuniambia mume wangu unafanya matatizo. Mume wangu hapa fanya hiki, fanya hiki, hiyo no. Unajua eh? Hiyo ndio inatakiwa na ndio kitu ambacho nataka mimi kwenye maisha yangu.
Sawa. Kaka anatuelezea jinsi ambavyo amekutana na Nai na jinsi ambavyo alifikisha ujumbe kwamba anamhitaji na stories zilianzaje na vitu kama hivyo.
Mm.
Ujasiri pia ulikuwa umechangia kwa Nai kumhamasisha mshikaji kwa namna moja au nyingine.
Na ndicho kikubwa alichokiona.
Ulichukua muda gani kujiridhisha kwamba huyu ni mwanamke sahihi kwako wewe?
Mm.
Na wakati watu wengi walikuwa wanamchukulia Nai kama poa poa hivi, mwanadada ambaye anatangaza na mabango, inakuwaje? Au sema sisi Waswahili maisha yetu sio hayo. Wewe binafsi ulipokuja kugundua kwamba ndio yeye anayeshika mabango, ulichukua muda gani kujiridhisha kwamba huyu ndio mwanamke wako atakuja kuwa wa maisha?
Mm.
Nilichukua kama dakika, I mean kama masaa mawili.
Nini kilikuaminisha kwamba huyu ndio sahihi?
Baada ya mimi, unajua unaweza ukaona kitu mara moja kikapita kwa sekunde mbili, lakini kichwani kikakaa hata wiki nzima. Kwa zile baada ya mimi kukutana na zile dakika chache nimekutana na Nai, tukazungumza kitu kidogo, akaniambia hujapendeza, akani advise nifanyeje ili nipendeze. Nikaona okay. So kuanzia pale kichwa changu mimi kikawa kina analyze, kinajipanga, kinasema okay, inakuwaje? Mbona huyu dada imekuwa hivi? Na mimi natafuta mtu. Kwani huyu si ni mtu sahihi? Yaani unajua, kwa maswali na majibu yakawa yanazunguka kichwani mwangu ndani ya dakika 45, masaa mawili nikawa nisha decide. Nikasema katika wanawake wote walioko hapa, hamna mwanamke jasiri kama huyu. Kama nimekuja kumtafutia hapa, basi huyu ndo mwenye vigezo kuliko hao wengine wote.
Mm.
Sawa. Tunafahamu familia za Kiswahili, familia zetu sisi wa tamaduni wa Tanzania, au sio bana? Tuna utamaduni wetu ambao tunao.
Ndio.
Lakini asilimia ya watu wengi sana sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii mpaka wazazi wetu.
Naam.
Wazazi inawezekana wakawa wanamjua Nai kwa kutumia lile bango la tafuta mume.
Natafuta mume.
Au sio bana?
Yes.
Ilikuwaje ugumu kwako kuambia wazazi kwamba huyu ndio mke ambaye natarajia kumuoa sasa?
Ukweli ni kwamba kama walikuwa wanataka mimi nipate mke wa design fulani, wangekuwa wameshanipatia muda mrefu sana. Lakini kwa vile walishindwa kunipatia huyo mwanamke, wacha nimtafute mimi mwenyewe. Ili kama atakuwa ni wa kuniumiza, nitalia mimi mwenyewe.
Ushawahi kwenda kumfahamisha kwa wazazi kwamba huyu ndio mke ambaye natarajia kumuoa?
Ni muda mfupi kuanzia tumekutana, lakini familia yangu imeshapata taarifa zake. Kuna baadhi ya ndugu zangu, wajomba zangu, nini. Mama yangu mimi amesafiri, bado hajarudi, lakini details zote anazo, kila kitu anacho na amekubaliana nayo.
Mama anafahamu kwamba tayari ushamvesha pete. Bwana, onyesha pete kidogo Nai bana. Sikia unavimba hatari mtaani sasa hizi una pete.
Mama ameshafahamu kila kitu, kila kitu kipo wazi.
Hebu onyesha pete bana.
Na hajanivalishia uchochoroni, kanivalishia kwa wazazi wangu.
Mm.
Jamani, Nai ni mchumba wa
Mimi nimemvalisha mbele ya wazazi wake na familia yake kabisa. Wameshanipokea kwa mikono mitatu.
Ulipofika kwa wazazi ilikuwaje? Yaani mapokeo yao kwako kwa namna moja au nyingine, mkwe ndio umekuja kutambulishwa, alafu ndio pete.
Ya wazazi, unajua hamna mzazi ambaye anataka mtoto wake aende sehemu, aangukie sehemu mbaya. Kwa hiyo nilipata maswali kidogo kwa mashemeji.
Mhm.
Unajua mashemeji washaniona sasa kwenye TV na nini, unajua sasa huyu ndo anakuja kufanya movie nyumbani kwetu.
Mm.
Unajua zile. So hao mashemeji waliniweka kikao, nilipata kitimoto, sijawahi kuipata hiyo kitimoto.
Lakini Nai naye anafanya movie.
Nai aliwahi kufanya zamani
Mimi nimeacha kuigiza bwana.
Siku hizi kaacha.
sana.
Siwezi kuigiza. Mimi nimeingia kwenye sekta nyingine ya uimbaji. Itakuja.
Mm.
Kwa hiyo unaimba siku hizi.
Yeah.
Nazima beat. Hebu tupia kapela naye.
Jamani, itakuwa rasmi siku mimi nitaitambulisha nyimbo hapa.
Kidogo tu. Basi tupigia hata cover yoyote.
Mm. Huwa anamwimbia bebi wake bwana.
Huwa tunaimbiana.
Eh.
Ha? Unaimbia naga?
Mimi mwenyewe nitakwambia ni mwimbaji alafu kumbe
Noma sana, noma sana.
unajua kitu kingine?
Nitakuja kutambulisha nyimbo yangu hapa hapa. Serious, nitakuja kutambulisha nyimbo yangu mwezi wa pili ya.
Au vipi? Sawa.
Unajua kitu kingine ambacho kimetuvutia sisi kuwa pamoja kwamba sisi ni entertainers.
Mhm.
Unajua? Yaani tuko kwenye stream moja. Tunaelewa, lugha zetu zinaelewana. Ni tofauti sasa hivi mimi niende nioe mtu ambaye labda ni mwanasheria au nioe mtu mwingine sijui afisa ugavi. Okay, sizungumzii vibaya taaluma za watu, lakini ni ngumu sana kunielewa mimi ambaye ninafanya kazi za sanaa.
Ndio.
Lakini sisi vile tunaelewana, tunaweza hata tuka create kitu. Tukikaa sebleni kwetu ni kama studio. Unajua? Hiyo ndio future kwamba okay, tufanye hivi. Ndio maana daktari anaweza kawa na daktari wakaoana, wakafungua famasi yao. Umeona? Kwa hiyo sisi kwetu pia inatusaidia kwa namna ya kutupush na kupeana ideas.
Yeah.
Ndio maana baada ya yeye kukutana na mimi pia nikampa ideas za uimbaji.
Mm.
Nikamwambia no, kwani uimba tu, siku hizi muziki uko rahisi.
Sio lazima utoe mavoko kama Christian Bella. No, sasa hivi hebu ufanye hivi, ngoja nikukutanishe na huyu, ufanye hivi na hivi. Then tuna create kitu ambacho kesho kitamuingizia pesa yeye.
Yeah, ni
Sasa mimi nataka nimuulize tena Baby Nai, au sio bana?
Yeah, yes.
Kamata hilo bango lako namba 2, bango namba 2.
Number one, number
Mm.
namba 2. Last minute yeah.
Hili ni bango namba 2, au sio bana? Ambalo linasema jamani, naolewa, au sio bana?
Naolewa.
Nai anaolewa.
Nimewambia wale ambao wanaoniambia mimi na kiki, naambia jamani naolewa. Wanaotafuta kiki wanaona mimi chizi, tahira, mwendawazimu, yeah.
Mm.
Kuna wengine wananiambia dada kachoka kachakaa, scraper anatafuta pa kufia.
Kwa hizo ni comment ambazo ulikuwa unakutana nazo
Kitu ambacho sio kweli.
Yeah.
kwenye mtandao, au sio?
Wakikuangalia leo Global TV watakuona.
Yeah, sana.
Mm.
Scraper ambaye natafuta pa kupumulia.
Pole sana.
Asante.
Mimi nataka nijue sasa, baada ya kumpata mume, kwa nini uliamua kuliandika hilo bango?
Nimeandika kwa sababu mimi mwendo wangu ni mabango na wala haitoishia leo, kwa sababu baadaye nitaka nifanye biashara.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ni mwanzo watu wamenitambua kwa mabango, means kwamba naolewa kwa bango.
Mm.
Kiki nyingine ya pili hiyo.
Sio kiki jamani. Hivi kiki nampeleka hadi kwa mamangu, mamangu nimshikishe kwenye kiki.
Mhm.
Naolewa.
Hii naolewa kwa sababu nina soon naenda kufunga ndoa mwezi wa pili, sio mbali.
Ndio.
Ya mwezi wa pili sio mbali, taratibu zote zinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo nimeweka bango naolewa kwa sababu mimi ni mama wa mabango, basi hivi. Aya, tukishafunga ndoa kama kuna biashara yetu hata ice cream tuwatengenezea bango letu, jamani tunauza ice cream kupitia bango. Kwa hiyo biashara, makampuni, manini, kwa hiyo mimi nitakuwa mwendo wa mabango.
Mm.
Nikiwa balozi wa Global bango. Hivyo ni mwendo wa bango.
Jamani, kupakua application ya 255 Global Radio, nendeni kwenye Google Play Store, bango.
Bango.
Mm.
Yeah, sijui biashara ice cream sijui nini bango.
Hapo mimi nimepata kitu, namaanisha kwamba nimepata kitu kwa akili yangu ndogo tu kwamba nimegundua kwamba Baby Nai pamoja na mambo yote ambayo anafanya, inawezekana kiki yake yeye anataka kutengeneza biashara kupitia masuala ya mabango.
Yeah.
Yeah, yani hiyo
Kuna uongo wote
Okay,
ni brand yake.
hapo?
hiyo ni fursa ambayo
Sio kiki. Hiyo ni
Eh.
imeingia hapo katikati.
fursa, sio kiki.
Kila jambo lina fursa zake.
Mfano kampuni inataka mimi kunifanya kunichukua kama nitangaze biashara yake.
Global.
Mm.
Yes, mfano kama Global nazungumzia bwana naye nataka uwe ambassador Global, utangaze Global kupitia bango langu, nitalitangaza, nitatembea kama nilivyokuwa natembea Mwenge na bango langu, naenda huku na bango langu, umeelewa?
Mm. Mm.
Yes, kwani ipi moja ya fursa?
Mimi nataka sasa nimuulize mume wako mtarajiwa,
Yeah.
Mm.
utakubaliana na Nai kuendelea kutembea na mabango barabarani wakati uko naye wewe kwenye mahusiano?
Sio kila muda nitakuwa naye kwenye mahusiano. I mean, nitakuwa naye tuko wawili.
Mm.
Kuna muda atakuwa na project zake na mimi nitakuwa na project zangu. So pia nitakuwa ni mwangalifu kwa bango atakaloliandika hapo. Maana biashara ni nyingi sana hapa duniani.
Mm.
Ukisema kila hela unaipokea na kuifanyia kazi, kuna hela zingine zitakutokea puani. Kuna biashara zingine watu wanaweza wakafika dau wakataka bango lake na yeye mwenyewe, alafu zikawa hazisapoti mazingira ya Kiafrika wala imani, unajua? Na vitu vingine labda vinavyonihusu mimi. Yaani mimi labda nimechelewa jana kurudi nyumbani afu ananiandika kwenye bango. Hiyo sitaki. So
Mume wangu kachelewa kurudi nyumbani.